Canadian huyu jamaa, mzaliwa nchi ya Canada. Kirk Saarloos, mchezaji wa baseball alizaliwa mwaka 1979. Theofanis Gekas, nafikiri Mgiriki huyu, majina ya Kigiriki au sio?
Hawa ni Greece ya.
Alizaliwa mwaka 1980, mbele ya Steve Mkangai. Naam, mchezaji kandanda huyu mpenzi mtazamaji. Naam, tuendelee mbele na wajua Arsenal ilishushwa hadhi, maanake ni majamaa wamezoea klabu bingwa bara Ulaya, lakini sasa watashiriki katika dimba la Europa baada ya kumaliza katika nafasi ngapi Mkangai? Nafasi ya tano.
Nafasi ya tano.
Na basi niliandaliwa kanda hii, nafikiri tuione captain, kanda hii ambayo tuliandaliwa kuhusiana na Arsenal na taji la kombe la klabu bingwa bara Ulaya.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes.
Wajua hii timu ya Arsenal ni timu ya Steven Mkangai, huwaipenda sana yani. Ile
Niliwapenda Arsenal kuanzia kitambo kwa sababu wakati wa Wenger huu na wakati wa Ferguson Manchester kiasi walikuwa ni watu ambao wanapenda wachezaji wa asili za Kiafrika sana. Yaani walikuwa wanapenda watu wa Afrika, nikaikuwa naipenda kwa sababu wa vijana wengi walikuwa ni kutoka Afrika, kina Eboué wakati wa kina nani wakicheza. Kwa hivyo ninavyoangalia kanda yako ni kwamba Arsenal na Champions League wanaanza safari pamoja, kisha mmoja anakwenda nje yake.
Wanatalakiana.
Ni jambo la kusikitisha sana hilo. Naam.
Alex, wewe washabikia timu gani kando na pengine FC Leopards na Gor Mahia hapa nyumbani?
Mi ni shabiki wa Chelsea, kwa hivyo naweza sema kwa sasa hivi mi na furaha na pia ukiangalia kama jamaa kama Bayern Munich ambao tuseme kwa msimu huu naweza sema timu ambazo mimi nashabikia wote wawili washaibuka na kombe.
Ai, sasa nyinyi ndio. Safi kabisa. Naam. Yes. Sijui, naam, tuendelee mbele mpenzi mtazamaji. Naambiwa kwamba tuangazie EPL, maanake ligi ya Uingereza imefika tamati yake. Je, nani ambaye alimaliza katika nafasi? Tunajua kwamba timu ya Alex Morey ilimaliza katika nafasi ya kwanza, Spurs imemaliza katika nafasi ya pili.
Chelsea nafasi ya pili.
Tuangazie basi jinsi mambo yalivyokuwa. Leo inaonekana kuna mushkili kidogo.
Haina na mambo kama hutokea.
Ama ni kwa sababu ya Arsene Wenger
Profesa, tegemea sasa hivi ni shabiki wa timu gani?
ni wa Arsenal wajua.
Oh.
Kwa hivyo huenda.
Hata tutaje maelezo.
Naam, Chelsea mpenzi mtazamaji, tunajua kwamba walitoa taji hili ikifuatiwa na Tottenham Hotspur, Manchester City kwa jumla la 78 na Liverpool wakafunga udhia wa timu ambazo zimefuzu katika klabu bingwa bara Ulaya, sio?
Naam, naam.
Arsenal itaingia katika dimba la Europa sawia na nafikiri Manchester United.
Manchester na inategemea.
Manchester inategemea
Sasa kama Manchester iwapo watashinda Ajax wanakwenda Champions League, kisha Everton inaingia nafasi ya Manchester United.
nafasi ya Manchester United.
Lakini hali hivyo mpaka sasa hivi ni Arsenal, Manchester, alafu na Everton kama wanao watakuwa wamefuzu pia.
Naam, Captain, sijui tuangazie kombe la dunia la naam, Manchester nafasi ya 6, 7 Everton, 8 Southampton, Bournemouth na nafasi ya 9, kisha West Bromwich Albion wanafunga udhia nafasi ya 10. Tuangazie basi kombe la dunia la vijana wasiozidi umri wa miaka 20 kwa haraka haraka, manake hizi ni timu ambazo zilishushwa daraja tayari, tunajua Hull City, Middlesbrough na Sunderland wote waliaga mashindano ya ligi ya Uingereza.
Naam. Na Sunderland. Naam.
Wataingia katika ni championship ile daraja ya chini kidogo.
Ni ligi ya Championship, naam.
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 Tuangazie basi kombe la dunia la vijana wasiozidi umri wa miaka 20. Kombe hili wenyeji ni Korea Kusini.
Ndio.
Na ilianza tarehe 20 mwezi Mei na litafika tamati yake Juni tarehe 11. StarTimes mwapeperusha michuano hii.
Yeah, kwa kweli tuseme hili ni jambo la muhimu sana kama Star Times kwamba kombe hili la vijana wasiozidi umri wa miaka 20 na ambao ulianza kama ambavyo umesema tarehe 20, lakini cha kupendeza wapenda soka ni kwamba ni mwezi huu tuko na hii mechi ya wachezaji ambao hawajazidi miaka 20, lakini kufika mwezi wa 11 pia tuna kombe la dunia la wachezaji wasiozidi miaka 17, na ifikapo mwaka ujao Kuna kombe la dunia la ambao sasa ni wachezaji ambao ni seniors wa jamaa, kombe la dunia lenyewe ambao kweli na mashabiki kibao.
Naam. Naam.
Yes.
Naam, timu ni 24, viwanja ni 6. Tuendelee mbele. Naam, michuano iliyochezwa hadi sasa ni 14 ambapo mabao ni 41 ambapo ni kama mabao 2.93 kwa kila mchuano.
Yeah. Angalau kila mechi ina magoli matatu.
Magoli, idadi nzuri sana.
Naam.
Na idadi ya mashabiki ndio hiyo, na mfungaji bora hadi sasa ni Sergio Cordova. Tuendelee mbele. Naam, hii michuano ya leo Uingereza watagaragazana na Guinea.
Yeah.
Alex, pengine kwa haraka haraka hisia zako, mambo unaonaje hapo? Umesema kwamba timu za Afrika zimekuwa zikisuasua.
Yeah. Matumaini yetu ni kwamba angalau Guinea yaweza kujitokeza, isije ikatoka na aibu ya kwamba imepoteza mechi zote pale, lakini kwa mtazamo wangu ni kwamba matumaini yetu sana iko katika timu ya Zambia ama Senegali, kwa sababu ukiangalia hata kwa uchezaji wao katika Afrika, Zambia ndio washindi wa kombe la Africa Cup kwa wachezaji ambao hawajazidi miaka 20 na Senegali ndio ambao walikuwa nafasi ya pili. Kwa hivyo hizi ni timu ambazo zina uwezo mkubwa na tunatarajia kwamba wanaweza enda angalau wafike hata kama ni semifinali ama finali. Ndio.
Mkangai, soaps za Mexico na Ujerumani kisha ni wenyeji hawa na Argentina.
Naam. Argentina ukiangalia ni vigogo, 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 Uingereza vigogo, Ujerumani vigogo, Argentina vigogo, lakini mchezo kwao hutunzwa na hutunza siku zote.
Na utunzwa, naam.
Kwa hivyo ukiangalia Korea Kusini, hii ni mechi yao nzuri ya mechi ya pili ambayo lazima wapate ushindi ama watoka sare. Na ukiangalia Mexico dhidi ya Ujerumani kwamba Ujerumani wana akademia nzuri kuanzia miaka 7 kupanda mpaka miaka 20 ndio wanakuwa na senior team. Kwa hivyo na imani kwamba Ujerumani hapa watapata ushindi dhidi ya Mexico. Utakuta kwa Mexico ni michezo yako wengi wanachukulia kuanzia kikosi kwa wala timu kubwa ndio inaonekana zaidi ya hizi timu changa. Lakini ukiangalia Ujerumani mfano akina Ozil, mfano akina Thomas Muller walianzia akademia. Kwa hivyo wana nafasi kubwa sana Ujerumani kupata ushindi, na kisha hapa ni mechi ambayo watapata ushindi South Korea ama ishia sare. Naam.
Naam, picha hizi za maanake ni sauti za mitandao. Arsene Wenger, tuzungumzie Arsene Wenger kwamba msimu huu hujakuwa mzuri sana kwake na amependwa sana mitandaoni, maanake ni mitandao ya kijamii.
Naam.
Huu bwana yamcheka sana, asema ati Arsenal wataingia Champions League next season kama independent candidates. Si sauti zangu mpenzi mtazamaji, mitandao ya kijamii.
Ni mitandao ya kijamii, ni mitandao ya kijamii na ni Wakenya ambao ina mashabiki wengi.
Maanake ni timu ambayo yapendwa sana hapa nchini na mashabiki wengi sana.
Ukiangalia katika ushabiki wa Afrika wanasema kwamba asilimia 89 wanashabikia Arsenal, asilimia 71 United Manchester, kisha asilimia 60 ngapi wa kwa Liverpool. Kwa hivyo ni timu yenye mashabiki wengi sana Afrika. Naam. Naam, kwa hivyo ni kuhuzunika.
Kuhuzunika, na tuendelee mbele. Ati Arsenal wataingia kali. Sasa hii wajua mimi hupenda kuimba wakati fulani. Wajua kuna ule wimbo "Goodbye my lover, goodbye my friend." Sasa ndio huyu. Misimu kama mingapi? Kama
Miaka 21 tangu mwaka 1996 Wenger alipoingia England hajaimaliza nje ya nne bora.
Nne bora.
Miaka 21, 21 years Wenger amekuwa top 4. Kwa hiyo ni uchungu sana, na ni kama ni mchumba wake, kama ni mpenzi wake, ni kama ndugu yake, anaambia kwamba kwa heri. Ni uchungu, ni vigumu kuamini kwamba hataona tena mwaka huu mpaka msimu ujao. Kwa hivyo miaka 21 Wakenya na ubunifu kweli kweli. Naam.
Naam, pengine kabla kuaga, kunradhi kidogo, Captain, ubashiri wako
Wa
kwa mdimba fainali ya Europa, Ajax na Man United, sekunde 2, ubashiri tu Mkangai, tutachambua kesho.
Manchester United, sekunde 2 ubashiri Manchester United, Manchester watapata ushindi, lakini baada ya extra time. Naam.
Alex,
Nadhani pia Manchester United ukiangalia vile Jose Mourinho hata ameweza kupumzisha mastaa wake kwa sababu ya dimba hili, inaonyesha kweli ameupatia uzito. Na kwangu mimi hata kama ni shabiki wa Chelsea namtakia ushindi.
Captain, nani ambaye atatoa dimba hili la fainali kati ya Ajax